Basi asanteni sana. Kuna watu kidogo wana ukengeufu kidogo ama kukengeuka. Kama sio kukengeuka, basi pengine ni kushindwa kufuata ule mtiririko kidogo wa taarifa ambazo wamekuwa wakizipata kutoka katika majukwaa tofauti tofauti. Mpoki ulisema kwamba Urusi ameshinda vita. Mpoki, sasa mbona wewe Mpoki hatukuelewi? Mpoki, mbona sasa Mpoki hujanyooka? Kuna watu mwanzoni walisema Mpoki umekengeuka. Huwezi kunielewa kama unanisikiza leo alafu unaondoka, alafu unakuja unanisikiza kesho kutwa alafu unaondoka. Hauwezi kunielewa. Cha kwanza kabisa ambacho nimekuwa nikizungumza muda mrefu sana tangu tukiwa IBM Channel ni kwamba katika vita huwa hamnaga mshindi. Hilo lazima ufahamu. Vita ni malengo. Usiwe mtu ambaye umechanganyikiwa kama uko sawa kichwani. Vita ni malengo. Katika vita huwa hakunaga mshindi. Watu wanapoingia vitani wanakuwa na malengo, sio ushindi katika vita. Unaweza yani mshindi hamnaga katika vita, sababu vita ni kupigana huku na kule, huku na kule. Ndio maana halisi ya vita. Hata ukiangalia lengo kubwa la vita vya kwanza vya dunia ilikuwa ni kumnyong'onyesha ama kumdhoofisha Mjerumani, kumtoa Mjerumani katika ramani, sababu alikuwa tayari ameshadandia treni kwa mbele. Alianza tayari kuwadharau wale ambao walikuwa wametangulia, akaanza kuanzisha vurugu. Mwisho wa siku basi wakaungana watu, mataifa 27 yakaungana dhidi ya Mjerumani, na kwenye kikao kilichofanyika mwaka 1919 mwezi wa kwanza tarehe 10, wazungu walikuwa na hoja moja kubwa sana kwamba who should be blamed for the occurrence of the First World War? Who should be blamed for the occurrence of the First World War? Wagundua kwamba mtu ambaye anatakiwa alaumiwe sana alikuwa ni Mjerumani ambaye alikuja baadaye kwa pupa, mambo mengi, vikao vingi, anataka awe sawa na watu ambao wamemtangulia katika teknolojia, wamemtangulia katika sayansi na maeneo mengine. Mwisho siku basi ikabidi vita vipigwe, sababu bila kupigwa vita wakati mwingine hamwezi kuelewana. Sio kila kitu kinaweza kikatatuliwa kwa njia ya mdomo ama mazungumzo. Hapana, vitu vingine huwa vinatatuliwa kupitia kipigo cha mbwa koko ama kipigo cha mbwa mwitu. Kwa hiyo walifanikiwa kumdhibiti na kumzima Mjerumani na wakaunda serikali ya mpito kipindi hicho iliyofahamika kama Weimar Republic, kama wengi mnafuatilia, maana wengi mnanisikiliza upande upande, ndio maana oh, Mpoki sasa wewe ulisema Vladimir Putin kashinda vita hivi na hivi na hivi. Hapana, vita ni malengo, nimekuwa nikisisitiza kila siku kila siku vita ni malengo. Mwisho wa siku Mjerumani akawa punished. Wasema Germany was punished katika mambo mengi sana, lakini adhabu kubwa walimwekea vikwazo Ujerumani asije kusimama kama taifa kubwa hata duniani kwa kipindi cha miaka 44. Walimtoa Mjerumani kafara, walimpa adhabu ambayo ili asiweze kuamka tena kama taifa kubwa lenye nguvu duniani kwa miaka hiyo basi 44 kwa miaka hiyo, lakini walifanikiwa. Sasa vita vya Urusi na Ukraine, unafahamu kabisa lengo la Marekani, wamekuwa wakimsakama Urusi sio leo wala jana. Tumeshazungumza katika historia ya vita baridi 1945 vilienda mpaka 1991, taifa la kwanza kujiondoa katika umoja wa Kisoviet Poland, baada ya papa kipindi hicho kupewa pesa, Popius nadhani kupewa pesa nyingi sana na Poland kupewa pesa nyingi sana. Taifa likafuata la taifa la nini la Ukraine, baadaye ikafuata mataifa mengine Lithuania, Herzegovina, Latvia, Bosnia, Serbia na mwisho wa siku nje ya Urusi yakafuata mataifa mengine baadaye. Afghanistan kwa taifa la kwanza kabisa pia likaingia kwenye machafuko. Tukashuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe ya Angola. Jonas Malheiro Savimbi wengi walimtambua kama kibaraka wa magharibi, lakini miaka ya mwanzoni Savimbi alikuwa ni mpigania uhuru wa taifa la Angola. Miaka 27 vita viko vitani, watu wakapigana, watu wakafa 200,000 Angola na maeneo mengine Cuba, huko mapinduzi ya Cuba, maeneo mengine Korea, maeneo mengine Vietnam, maeneo mengine tofauti tofauti, lakini lengo kubwa Lengo kubwa la Marekani lilikuwa kumdhoofisha Urusi na kusambaratisha Umoja wa Kisoviet, na walifanikiwa. Lakini ilikuwa ni mtanange, mabishano, mvutano uliochukua miaka karibia 70. Sasa tunavyozungumza kuhusu Urusi kwamba lengo la Urusi ni kuidhoofisha Ukraine na denazification, demilitarization, lakini malengo ya kuwa hayo zaidi hapo yameishia kuchukua na majimbo mengine. Kwa hiyo ile kauli kwamba oh, Mpoki ulisema Urusi kashinda vita, kashinda vita wapi? Tulishawaambia vita vinaga mshindi tangu mwanzoni kabisa, isipokuwa watu mnakuwa tu wazito pengine wa kuelewa au pengine wa kufafanua ama kudadavua mambo, kwa sababu wakati mwingine pia kuelewa ni mchakato, huwezi elewa kila kitu ndani ya siku moja. Kwa hiyo sasa hivi tunaona malengo ya Vladimir Putin yanabadilika. Tunaona malengo pia ya Zelensky yanabadilika. Malengo pia ya Umoja wa Ulaya yanabadilika. Na Urusi yuko mbele, na kama nilivyosema yuko mbele ya muda na anawafahamu maadui zake vizuri sana, na yuko busy kuhakikisha kwamba vita hivi basi hawezi kushinda. Lakini kumbuka ndo tuko mwaka wa pili na wazungu kwa jumla wao ama manyang'au hawa mataifa 47 ambao wameungana dhidi ya Vladimir Putin. Lengo lao kubwa kama nilivyowaambia mwanzo, lazima watu tuwe tunaelewana wakati mwingine. Lengo lao kubwa ni kumdhoofisha Vladimir Putin. Pengine lengo lao kubwa wala sio kuchukua kurudisha ile maji. Kurudisha ile majimbo ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kurudisha majimbo ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lengo lao kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi ili wananchi waichukie serikali yao. Lengo lao kubwa ni kuidhoofisha pia Urusi kijeshi ili pia wananchi waichukie serikali yao. Na vivyo hivyo lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba Vladimir Putin pengine anaondoka madarakani kwa vyovyote vile watakavyoamua wao. Lakini Urusi anafahamu hayo na Urusi amekwisha jipanga katika hayo, kwa sababu mpaka sasa unaambiwa Urusi anazalisha silaha zaidi kuliko maadui zake. Urusi ana mikakati mingi zaidi kuliko maadui zake. Urusi ameshaandaa jeshi lake kubwa zaidi kuliko maadui zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejipanga, lakini mimi sipo kwa ajili ya kukufurahisha, ufahamu hilo. Nipo kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa uelewe. Na sihitaji unielewe sana. Ukiona sijakuelewa hapo mimi ndo nafurahi, sababu sitaki unielewe sana. Sababu mimi sio mpambe. Nipo kwa ajili ya kukufafanulia wewe historia inasemaje. Maana historia ndio mwalimu wa kweli. Sikiliza kitu kimoja. Vita vya muda mrefu vina madhara makubwa. Tayari Ukraine ameshapoteza, hana cha kupoteza zaidi. Wewe unaona mwenyewe kabisa Urusi inashambuliwa mipakani, ndege zinatunguliwa, meli vita zinalipuliwa, zinazamishwa. Si unaona? Au taarifa hizo nyewe wenzangu amzioni kwamba naziona mimi peke yangu? Hapana, Urusi inashambuliwa, meli vita zinazamishwa, ndege zinatunguliwa. Ndiyo amechukua majimbo yale, lakini bado kwenye uwanja wa vita. Kumbuka imemchukua Urusi mwaka mzima kuchukua Bakhmut. Ilimchukua Urusi mwaka mzima kuchukua mji wa Avdiivka. Ilimchukua Urusi miezi karibia 5 mpaka 6 kuchukua hayo majimbo yote. Na kumbuka Urusi bado ana safari ndefu kidogo. Hajachukua hiyo Kherson, hajaichukua yote. Lazima ufahamu pia. Usije ukafikiri kama Urusi kachukua majimbo manne, anaweza kuchukua majimbo manne yote. Hapana. Donbas hajaichukua yote, bado vita vinaendelea. Donbas haijakamilika bado. Bado operation inaendelea. Na pia vile vile fahamu kwamba hata huko Kherson haijakamilika bado, bado vita vinaendelea. Zaporizhia bado hali ni ngumu, vita vinaendelea. Na Zelensky bado anapambana, mbali na kwamba ameishiwa au ana uhaba wa silaha, ana uhaba wa risasi, ana uhaba wa pesa, ana uhaba wa wanajeshi, lakini Ukraine pia ni taifa ambalo pia kubwa, sio dogo. Population ya Ukraine ni watu milioni karibia 44. Kumbuka pia Ukraine naye anajifunza, naye ni mbishi vile vile. Naye anataka amuonyeshe Urusi kwamba naye ni mtata, naye yuko vizuri. Lakini Umoja wa Ulaya wanaangalia na Urusi pia anaangalia. Lengo la Umoja wa Ulaya, watakapoona vita vimekuwa vigumu, watakapoona wamezidiwa zaidi, huenda wakaipushi Ukraine ikubali matokeo. Lakini kikubwa uchaguzi wa Marekani ambao unafanyika mwaka huu Novemba 2024, huenda pia ukaja na maamuzi magumu au ukaja na matunda mengine tofauti Kwa mfano Trump alisema akiingia madarakani ataacha kuisupport Ukraine, lakini pia Umoja wa Ulaya kina Stoltenberg wasema wazi kabisa kwamba hawezi kuacha kuisupport Ukraine. Kuacha kuisupport Ukraine ni kutangaza kushindwa vita kwa Umoja wa Ulaya, na Umoja wa Ulaya hawezi kukubali kushindwa vita dhidi ya Vladimir Putin. Na Umoja wa Ulaya ukishindwa vita, maana ni kwamba Umoja wa Ulaya sasa umekubali matokeo. Ni aibu yani kwa Umoja wa Ulaya kukubali Vladimir Putin ashinde vita. Na pia vile vile kwa hiyo operation yoyote ambayo Vladimir Putin anaifanya ndani ya Ukraine, maana ni vita moja kwa moja kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya na Marekani. Sasa je, mataifa 47 yote ya manyang'ao ya magharibi ambayo yameungana, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, uje Marekani mwenyewe, Canada, Australia, Denmark yameongezeka, nadhani pia sijui ni Finland yameongezeka na mataifa mengine yameongezeka kama mawili matatu hivi katika umoja wa kujihami wa NATO. Je, mataifa 47 wako tayari kuona Zelensky anapigika, Zelensky anaenda hivi hivi? Mataifa 47 wakipigika mbele ya Vladimir Putin, maana ni kwamba ni hatari kwa maisha ya Umoja wa Ulaya kwa ujumla, ni hatari kwao. Ni hatari kwao. Kwa vyovyote vile kipimo chao ni wao kuhakikisha kwamba basi wanashinda ama wanamdhibiti Vladimir Putin kuto kuendelea na kile anachokifanya ndani ya Ukraine. Lakini angalizo kwa Vladimir Putin, vita vyovyote vya muda mrefu viliathiri sana uchumi wa Urusi. Tunafahamu katika historia, labda kama wewe hujasoma nini nakukumbusha, tunafahamu katika historia vita vyovyote vya muda mrefu viliathiri sana uchumi wa Urusi, maisha ya Warusi. Mwaka 1900, mwaka 1800 alipata vita vya muda mrefu kidogo Urusi, vilimwathiri sana. Mwaka 1795 mpaka enzi kina Peter the Great, vita vya tuna, yuko vizuri, ana moyo, anapambana, lakini mwisho wa siku ni kwamba inafika hatua anadhoofika naye kiuchumi. Hajawahi ndio kushindwa vita, ila kiuchumi inakuwa na madhara makubwa. Hoja yangu mikubwa ni kwamba vita vya muda mrefu kwa Vladimir Putin vinaharibu uchumi wa Urusi, vinaharibu mwelekeo wa Urusi kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tunafahamu hilo, ndio hofu yangu kubwa. Kwa hiyo Vladimir Putin yuko vizuri, amejipanga, hivyo anatakiwa atumie mbinu mbadala, atumie mbinu mbadala kuhakikisha kwamba anamaliza hivi vita. Atumie mbinu mbadala, afanye awezavyo kuhakikisha kwamba anamaliza hivi vita. Tofauti na hapo, vita vya muda mrefu na hakunaga mtu, yani huwezi kuwa bora wakati wowote, ukubali ukatae, huwezi kuwa bora.